Abdul Shati.
Asante sana Dokta, kwa wale ambao wanatusikiliza Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News. Leo tuko na Dr. Patrick hapa kutoka all the way South Carolina. Tunazungumzia kuhusu masuala mbalimbali ya jumuiya yanavyoendelea hapo Washington DC, na kuna uchaguzi ambao bado haijajulikana lini watapiga kura, lakini imefungwa zile dala 20 za kupiga kura zimefungwa, hata uchaguzi bado haujajulikana lini, ambayo mpaka sasa hivi watu wanajiuliza, hii nasi tufahamu kwamba utawezaje kufunga kufunga mipaka ya kupiga kura na hizi, labda dokta, wewe una utaalamu zaidi yani kuhusu kupei na kupiga kura. Alafu nilijaribu kuwauliza wanajumuiya pamoja na viongozi ambao walikuja hapa Swahili Villa, nikawauliza kwamba why wamefunga hii dala 20 20 kabla ya siku yenyewe hata ya uchaguzi haijajulikana.
Okay. Stacey Adams ni legislature hapo Georgia, katika mji wa Atlanta. Ni mmoja kati, ndio nitakavyokujibu swali lako. Stacey Adams anajulikana sana. Aligombea governor, position ya governor akashindwa, akaamua kuendelea kufanya campaign ya kuandikisha Georgians katika presidential elections pamoja na senatorial seats ambazo zilikuwa ziko chini ya Republicans. Na moja kati ya vitu ambavyo Stacey Adams team ambayo inaendelea mpaka sasa hivi ni kujaribu kupigania haki za wapiga kura na kuongeza, niseme tu, urahisi wa watu kupiga kura. Ni demokrasia ya hapa Marekani katika kila majimbo. Kwa hiyo ukifuatilia kwa karibu zaidi news ambazo zinaendelea sasa hivi ni baadhi ya Republican states hapa Marekani zinajaribu kubana wapiga kura urahisi wa kupiga kura. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu, kwa jumuiya ya Watanzania hapo DMV, kama wanafuatilia Stacey Adams, Georgia pamoja na some of the red states, jinsi ambavyo zinabana, zinafanya vote, zinaweka ugumu kwanza wa kujiandikisha kupiga kura, zinaweka ugumu wa kurahisisha wapiga kura kwenda kupiga kura, zinaweka vikwazo vingi kwa wapiga kura. Hizo ni inaitwa vote suppression. Kwa hiyo kinachoendelea DMV, mimi I can call it ni vote suppression na registration, ambacho ni kitu ambacho kinakandamiza demokrasia na watu, jinsi ambavyo unaweza kufanya kurahisisha kupiga kura, unaweza ukajiandikisha siku hiyo hiyo ya kupiga kura kama una kitambulisho na unajulikana wewe ni Tanzania. There is no way ya katika jumuiya kuwa na vikwazo, kuwekea watu vikwazo vya kupiga kura na kufanya kupiga kura kuwa na ugumu. Kwa hiyo ni moja kati ya political strategies au election strategies ambazo huwa zinawekwa na baadhi ya watu ambao wanaona kwamba kukiwa na watu wengi wanakuja kupiga kura na upigaji kura na uandikishaji kura ukirahisishwa, watu wengi watakuja kupiga kura. Kwa hiyo ile odds ya certain people ambao wanataka kupata uongozi inapungua. Kwa hiyo this is mathematical calculations ambazo zinafanywa na watu ambao wanataka kukaa madarakani kusuppress either registrations na voting process. Kwa hiyo sasa mimi wito wangu kwa wa viongozi, labda sijui kuna viongozi wa tume ya uchaguzi pale, wajaribu kuangalia katika next election au hata sasa hivi, kwa sababu this is not a state election au county elections au city elections. This is just a community elections. Kitu ambacho wanatakiwa kufanya, warahisishe uandikishaji wa kupiga kura. Mtu anaweza kuja kujiandikisha kupiga kura siku hiyo hiyo, na vile vile watoe muda mrefu wa watu kuweza kuja kupiga kura, kama ambavyo the Stacey Adams ambaye amekuwa a rising stars in Democratic Party hapa Marekani A African American woman ambaye ameweza kuandikisha watu na kuweza kushinda two Senate seats ambazo za katika state of Georgia ambazo zilikuwa zikiongozwa na Republicans for the past 30 years.
Yes.
Kwa hiyo waache mchezo wa voter suppression na registrations za Watanzania ambao wanaweza kuja wakajiandikisha kupiga kura siku hiyo hiyo, wanaweza wakaongeza siku za kupiga kura, muda wa kupiga kura, kwa sababu the more you give the people the opportunities to come to vote, the more people you get maybe in the next election. Kwa hiyo uki close the window na ukaweka a lot of restrictions, that's the strategies, yeah, some of the peoples who they know that they've already reached the maximum numbers of their supporters. That's why they close the windows.